Hatoka kwenye imani ya uganga, hatoka kwenye imani ya dini, hatoka kwenye imani ya masamba. Hakubali kuliamini neno liingia moyoni. Neno linaondoa giza, linaondoa uovu, linaondoa tamaa, linaondoa uzinzi na tamaa za kila namna. Lazima uamue moyoni, wala usiishi kwa garasha, haitakusaidia chochote.
Amen.
Haleluya, haleluya, haitakusaidia hata ukifanya maamuzi havyofanya moyoni, wasi kutikisa. Saizi wanaimba teza rohoni, watu akiimba nimekutumainia, amevaa hirizi kiunoni, na juzi alikuwa kwa mganga, anadhani eti hiyo tuni Mungu ataiangalia. Lazima moyo ugeuke kumwamini Kristo peke yake. Hachanganyikani mwana wa Mungu, yeye ni mfalme wako. Akiingia moyoni, falme mbili haziwezi kukaa pamoja. Lazima pake yeye peke yako aendeshe maisha yako, aendeshe umama wako, aendeshe upinti wako, aendeshe ubaba ulio nao. Akiingia moyoni unakuwa salama Bwana.
Amen.
Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na wengi wameikataa hii nuru. Hata saa hizi anasikia neno mtu anawasha libufa nisisikie. Mmoja inaniambia, yaani mimi kwa kweli maongoleo unanikwaza injili yako. Anadhani yangu. Kuna siku utaona utalia na utalia na kusaga meno, na utakuwa unasikia jinsi ulivyokuwa unasikia injili, unawasha libufeti asisikie vizuri. Masikio ni ya Mungu, utasikia tu. Hata washe bufa, lazima usikie ili ukahukumiwe vizuri. Ndio maana Yesu anasema mimi sijaja kuhukumu, nimekuja ili kuokoa ulimwengu. Mtu anayekataa asisikie maneno yangu, mimi simhukumu, ila lile neno litamhukumu.
Amen.
Hatujaja kukuhukumu ndugu yangu. Neno hilo naloambiwa litasimama mbele yako kama hukumu. Tena utajieleza, maana yote utakuwa unasikia na unaona waliweka mkutano sehemu fulani, ndio tunaweka, litasimama hukumu. Si uliambiwa acha uzinzi, acha umalaya, unageuza wanaume kama nguo, umezaa vitoto kila kitoto na baba yake, bado unaendelea na tabia hiyo hiyo. Njoo kwa Yesu, geuka, umeng'ang'ania, na utaona mwenyewe linasimama kukuhukumu, hata huna cha kujitetea. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo, mitazamo yako geuka, binti geuka tu. Hata ukijifanya una kiburi, wapo wenye kiburi na walikwenda na mafurushi yao. Unadhani utaishi hapa milele? Yaani mtu akiwa na kapumzi anatikisa bakari, anatikisika, akijiangalia kwenye kioo anajitikisa hivi, nguvu zimeachiwa, maana kapumzi kapo, anajiona kama amemaliza. Anajisiba siba, anaweka manini, anatengeneza na mdomo, anaweka mekundu, anaanza kuongea hivi, anaona amemaliza. Wewe umefugwa, hujajifuga. Yo.